Tunashukuru Mungu kwa mambo yote ambayo ametenda. Leo tuko na neno kubwa ambaye Mungu ametuandalia na ameandalia wewe, ameandalia wewe, sio mtu mwingine, lakini ameandalia wewe siku ya leo. Neno ambayo tunasoma katika Wafalme wa Kwanza, that's First Kings chapter 19, First Kings chapter 19, First Kings chapter 19, ambapo tunapata mambo makubwa sana kutoka Mwenyezi Mungu, mambo makubwa sana ambaye Mungu ameweza kuandaa kwa ajili yangu na wewe. Kwa maisha yetu ya kila wakati, kuna jambo ambayo mtu anaweza kuishi mpaka unahisi kwamba ni kama dunia ipasuke tu, ama unahisi kwamba ni kama imeumana ama maisha imekuwa ngumu. Tunapata Elijah katika Biblia. Elijah alifika wakati ambapo aliona maisha imekuwa ngumu. Ujue ni mtumishi wa Mungu, lakini shida imetokea kwamba dunia imekuwa uchungu, imekuwa ngumu kwake. Hajafanya makosa, hajafanya dhambi, lakini sasa anapitia mambo magumu. Kama Mkristo, ukiokoka usitarajie kwamba mambo yatakuwa tu mazuri. Mambo yanaenda yakakuwa magumu kwa maisha yako. Lakini sasa unaona Elijah, tukisoma hapa pata kwamba Elijah alikuwa anatoroka. Jezebel ambaye ni first lady wa hiyo nchi ametangaza akasema, nina hapa. Sijui kama aliapa kwa mchanga ama aliapa kwa miungu yake. Akasema kesho saa kama hii, kama Elijah sijakuua, wacha miungu ziniue. Huyo ni first lady wa nchi ametangaza kwa Elijah kwamba Elijah, tomorrow I will have killed you kwa wakati kama huu. Elijah akatoroka. Elijah akatembea mpaka akiwa jangwa, akafika mahali akaketi chini ya mti. Elijah akasema hayo mambo. Akasema basi, akafika akaketi chini ya mti. Akasema, "He Mwenyezi Mungu, imetosha, siwezi tena." Huyu ni mtumishi wa Mungu ambaye analia, anaambia Mungu imetosha. Kwa Kiingereza inasema this is too much, Lord. Labda kwa maisha yako imefika wakati ambapo maisha inakuwa ngumu mpaka unasema this is too much. Elijah anasema Mungu, hii imekuwa ngumu. Kwa Kiswahili ya kawaida tunasema, kwa lugha yetu ya kawaida tunasema mtu anasema maisha imeumana. Imeumana. Mwingine anasema maisha imekuwa ngori. Hii maisha. Mtu anasema bora uhai. Na ninakataza Wakristo hiyo kitu ya kusema bora uhai. Ati bora uhai. Mtu anaishi mpaka anajiachilia ati po, hii maisha imekuwa ngumu, bora uhai. Sisi Wakristo tunataka tu claim kitu inaitwa uhai bora, sio bora uhai ati bora uhai. Tunataka uhai bora. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu anajiachilia, anaona maisha imekuwa ngumu. Kwa lugha yangu anasema kikwe tenge tenge. Hiyo ni lugha yangu ya penye inatoka. Kikwe tenge tenge. Yaani ukisema hivyo ni kwamba ukuta imekuwa ukuta. Mama yangu akiwa anaomba pesa samani akitafutia school fees, anaenda kwa Moses, anaenda kwa Philip, anaenda kwa Charles akiomba pesa ya school fees. Anakosa kwa familia zote, anarudi nyumbani anasema we po watoto wangu kikwe tenge tenge, yani ukuta imekuwa ukuta. Yani maisha imekuwa ngumu. Huyu ni Elijah ambaye anasema Mungu, this is too much. Anasema Mungu imetosha. Ukisoma kwa Kiswahili amesema imetosha, siwezi tena. Kwa maisha yetu inaweza fika wakati ambapo mambo yanakuwa magumu, magumu baada ya magumu. Yani pain after pain. Mpaka mtu anasema Mungu imetosha. Topic yetu kwa Kiingereza nimeandika what to do when life is too much to handle. Ambia jirani what to do. Sema what to do when life is too much to handle. Utafanya nini maisha ikiwa imekuwa ngumu, tenge ikiwa imekuwa tenge, ukuta ikiwa imekuwa ukuta, utafanya nini kama Mkristo? Elijah alilia akaambia Mungu, Mungu uniue. Akasema Mungu uniue, mimi sio wa maana hata kushinda babu zangu ambaye wameaga. Elijah akaitana akaambia Mungu uniue. Hey, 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 hey. Anasema yani watu wanaomba Mungu apate kuendelea, lakini yeye anasema kwamba Mungu uniue because this is too much. I want you to feel that pain.
Feel that strength of the pain that Elijah was going through. That was, we can call it heavy burden, ambaye Elijah alikuwa amesikia uzito, uchungu sana. Akasema Mungu acha iishe. Lakini Biblia inasema kwamba basi Eliya akalala chini akashikwa na usingizi. Punde malaika akaja akamgusa kumwambia, amka ule. Elijah ameita akasema Mungu uniue. Lakini Mungu anafanya mambo yake tofauti. Na siku ya leo tunajifunza mambo matatu, na ya kwanza is that God provides even when we expect nothing. God, if you are writing, you can write God provides even when we expect nothing. This is Elijah. He is calling God to kill him. Lakini Mungu anafanya kitu inaitwa kinaya, anafanya irony. Sometimes in life you can expect nothing. You can see that ukuta imekuwa ukuta, unaona mbele imekuwa mbele, nyuma ni nyuma, chini ni chini, unaumia, unakosa pahali pa kutazama. Lakini sasa tunasema kwamba ikifika wakati kama hiyo, tazama Mungu aliye hai, na Mungu ataweza kuprovide for you even the time that you don't expect. Praise the Lord. This is Elijah, analala chini ya mti, ana expect Mungu amuue, lakini Mungu hakumuua. Mungu akatuma malaika wake. Na mimi nashuku huyu malaika ni Gabriel, sababu tunajua Gabriel alikuwa malaika ambaye anafanya mambo mazuri. Alikuwa malaika wa good news. Kuna mwenye alikuwa anaitwa Michael, alikuwa muuaji. He was the one ambaye alipigana hata na shetani. Huyo ni Gabriel. Lakini mimi nashuku hapa alituma Gabriel. Na ninasema siku ya leo Mungu atatuma Gabriel katika maisha yako. Kwamba mtu unaweza tarajia kwamba imeumana, imekuwa ngumu, lakini tunasema kwamba Mungu atatuma malaika wake. Akamwambia Elijah, Elijah, amka na ule. Yaani Elijah anatarajia akufe. Malaika aliposhuka Elijah alitarajia nitauawa leo, nitakufa. Lakini malaika akakuja akiwa na, kwanza Biblia inasema alikuja akiwa na mkate, malaika akaja akiwa na maji, na zaidi ya yote akamwamsha Elijah akimwambia kula. Yaani unatarajia maisha ikuwe ngumu, lakini Mungu akakurahisishia. Alimletea nini? Mkate. Kitu ya kwanza alimletea mkate, ya pili alimletea maji. Kumbuka Elijah anatoroka sababu Jezebel anataka kumua. Ya pili, njaa inataka kumua. Ya tatu, alikuwa na kiu ya maji. Lakini Mungu aliye hai aliona shida ya Elijah, akasema Elijah, nitakuprotect, nitakuchunga kwa huyu Jezebel. Jezebel hawezi akakuua. Ya pili, nitakuletea mkate. Ya tatu, nitakuletea maji. Yaani Elijah aliletewa kila kitu ambaye alikuwa anahitaji. Yaani kama wakati huu labda Mungu angemletea smoky ama smoky. Kuna chakula inanishinda kutofautisha nne. Smoky, kuna ingine nilikuja kujua nilipokuja town hapa Kitale tu. Smoky, samosa, sausage, smoky, samosa, sausage, sijui gani ni gani. Na mutura hiyo ni ile ambaye inanikanganya sana. My wife anaweza kuja anasema nikuletee sausage. Mimi niambie ile ya jana ilikuwa gani? Yaani kutofautisha sausage na my wife anafanya kazi hapa District Kitale Hospital. Siku moja tukaenda lunch, akanipeleka lunch hotel ingine iko hapo hospitali. My wife akanionyesha chakula ingine, akaniuliza unaweza taka cocktail. Hey, cocktail. Sasa mimi nikafikiria cocktail, nilifikiri sasa ni kitu kama cock ni kuku, cock ni choko. Tail yaani nikafikiri ni mkia ya choko ama hii ni kitu gani, tukulie ugali. Nikaambia hiyo cocktail ndio tukulie ugali. Yaani I was alicheka tu, ndio nikajua cocktail ni maji, ni kwa najua hamjui, hata tunafanana wengi. Mnanichekea na tunafanana. Cocktail kumbe ni matunda ikikorokwa korokwa, matunda mingi na inakuwa maji, inakuwa kama juice, inaitwa cocktail. Sijui sasa mbona waliita hivyo ama hiyo ni jina ilipatikana tu peke yake. But sasa hapo nikakuja kuona hata huyu Elijah Mungu alimletea mkate, na labda hata kama ingekuwa wakati angemletea mutura, angemletea sausage, na zaidi ya yote aongezee cocktail. Yaani Elijah alipoamka akaangalia kichwa yake, akaangalia kuna maji, ya pili akaangalia kuna mkate ambaye imeweza kuchomwa vizuri sana. Na Biblia inasema Elijah akala na akaendelea kulala. God provides for us even when we expect nothing. Praise the Lord.
Mungu atakupatia hiyo kitu unahitaji hata wakati ambapo wewe hautarajii. Bwana Yesu asifiwe sana. Inafika wakati ambapo maisha imekuwa ngumu mpaka unasema Mungu uniue, wacha mimi nikufe, wacha maisha iishe, wacha hata hii familia ipomoke. Lakini siku ya leo Mungu anasema huyo Jezebel hawezi akakua, hiyo njaa haiwezi kakua, hiyo kiu ya maji haitakuwa, lakini Mungu atakutetea na atatuma Gabriel. Bwana Yesu asifiwe sana. Ya pili, Mungu akasema, our second point is that God is present even when he seems absent. Our God is present even when he seems absent. Sometimes unatarajia ni kama Mungu hayuko. Elijah alikuwa ameona kwamba ni kama Mungu hayuko, akasema Mungu uniue. Lakini tunasema siku ya leo God is present even when you think he is absent. And I love God because God, the Bible says in Psalm 46 verse 1 that our God is a present help when we are, yani anasema Mungu ni msaidizi wa karibu wakati tukiwa na shida. Ni tofauti sana, Mungu ni tofauti sana na binadamu. Binadamu anajiondoa ukiwa na shida, lakini Biblia imesema Mungu ako karibu na wewe wakati uko na shida. Yaani Mungu wetu ni wa ajabu, ukiwa na shida ndio anakukaribia, lakini binadamu ndio ukiwa na shida anafanya nini? Anakuacha. Binadamu ni mwongo. Lakini tunasema Mungu wetu ni Mungu ambaye akikuona ukiwa na shida ndiyo Mungu anakukaribia. Mungu anapenda kujihusisha na shida yetu. Binadamu wanajiondoa na shida zetu, lakini Mungu ni Mungu wa ajabu, anajihusisha na shida yako. Na tunasema kwamba God is present even when you think he is absent. Our God is always present. Yeye ni msaidizi wa karibu wakati tuko na shida. Binadamu anakudanganya, anakudanganya sana. Wengine wanaweza kuambia oh, tuko pamoja, lakini hamko pamoja. Anasema wewe endelea tu. Anakuambia fungua WhatsApp group, tutakusaidia. Halafu wewe unaweka WhatsApp kring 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 WhatsApp group. Unashangaa left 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 left. Yaani unashangaa wale marafiki wote wakati ya shida wana left, wana left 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 left. Yaani kuna lefters wa WhatsApp group. Hata labda huko hapa kazi yako tu ukiingizwa hata uoni shida ni nini. Labda hata mtu ni mgonjwa wa hospitali, wewe ukiona tu kazi yako ni ku left, ni ku left, ni ku left. Mwanadamu akikuona ukiwa na shida ndio anaondoka. Lakini tuseme wacha tufanane na Mungu wetu ambaye ni karibu wakati wa shida. Anakaribia mtu wakati wa shida. Tuseme kwamba wacha tufanane na Mungu wetu ambaye wenzetu wakiwa na shida hata tunawakaribia. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu anaweza danganya hata wenye wanapendana wanasema oh, I don't sleep, silali. Hati oh, silali, silali, silali. Anadanganya mwenzake ati mimi haki silali, nikikumbuka we silali. Na ukipata saa 2 usiku amelala, analala mpaka saa 12 asubuhi. Anangorota ya kungorota, lakini akipata anasema when I see you I have sleepless night. Lakini ni mlalaji, anangorota kama paka. Unapata anangorota kungorota, lakini anakuja kuambia I have sleep, ninakukumbuka sana. Ninakukumbuka. Anakukumbuka aje na anakusahau. Lakini tunasema tuko na Mungu ambaye hata Elijah alipofukuzwa na Jezebel, hata Elijah aliweza kuteswa na njaa, lakini Mungu ni Mungu wa ajabu ambaye hawachi watoto wake, lakini yeye ni karibu na yeye anapatikana hata wakati ambapo sisi tunatarajia kwamba labda Mungu hapatikani. Mungu anasema atapatikana katika boma yako, atapatikana katika familia yako, atapatikana katika challenges ambayo unapitia. Watu wanasema Mungu hayupo, lakini tunasema Mungu ako katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Our God is present even when he seems absent. Ya mwisho ambayo tunajifunza kupitia hii hadithi ya Elijah, tunasema God is patient even when we are impatient. God is patient even when we are impatient. Mungu anasubiri. Yeye ni Mungu wa subira hata sisi tukikosa subira. God is patient. Sometimes we make mistakes, we go to shortcuts. Wakristo wanaamua shortcut. The reason wanaamua shortcut ni kwa nini? Ni sababu they are impatient. Hata jana Wakenya kukua patient ni ngumu sana. Jana labda kuna mkubwa anatangaza kwamba nitatangaza bibi yangu nitawatangazia hapo saa 4. Watu wanakaa kwa television tunangoja huyo mtu atangaze bibi yake. Saa 6 bado. Saa 9, saa 10, hajatangaza.
Lakini Mungu akafunza yeye, akaweka mpaka saa 12, ndio ile saa 1, saa 3 bado. Tomo, Yaani huyu mtu atangazi, huyu bibi yake ametuambia anatangaza. Watu walingoja, walingoja saa 7 usiku bado tu wako tomo, tomo. Lakini hiyo hata ikafunza watu kwamba watu they are impatient, they are impatient. Hata kwa maisha yetu labda kuna vitu tunasema bado unangoja, unangoja, unangoja lakini haipatikani. Mungu ni Mungu wetu ambaye tunasema kwamba he is patient even at the time that we are impatient. This is Elijah. Elijah alikuwa asubiri tena. Elijah akasema mimi nimetosha, imetosha, imeumana, imekuwa ngumu, wacha mimi nikufe. Lakini Mungu akamwambia Elijah, hautakufa bali utaishi. Yani akamwambia mimi bali utaishi ili utahubiri injili wa Mungu. Wacha nikuambie siku ya leo, labda hata inafika wakati ambapo unaambia Mungu wacha nikufe, ama unasema hii ni mwaka yangu ya mwisho, hii biashara yangu, unaona vile biashara inakaa, unaona hii biashara imeumana, wacha ikufe. Mpaka mtu anawacha anafunga business yake na akasema ikufe. Mtu anaona familia yake vile inakaa, hii familia wacha ipotee. Mtu anajaribu kuapply visa, anataka kuenda ng'ambo, anajaribu mpaka anasema poi, wacha ngobet ngobet. Yani mtu anajaribu kila kitu, anasomesha watoto wake, watoto wanakuwa wakora, mpaka anasema poi, hao watoto waje wapotee. Elijah alikuwa katika hiyo state, lakini Mungu aliweza kuwa patient na akamsubiri Elijah, na hata Biblia inasema kwamba alimpatia chakula na Elijah akaendelea kulala, lakini akarudisha malaika mara ya pili, akaambia Elijah amka tena ukule. Na Biblia inatuambia kwamba Elijah alikula hiyo chakula na akatembea siku 40 bila kukula chochote mpaka akafika mlima wa Bwana. Wacha nikuambie siku ya leo utapata nguvu ambayo itakufikisha mahali unahitaji. Hata kama unaona imeumana, Mungu anakuinua na anapanua mipaka yako na utafika pale ambayo unahitaji katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Elijah was impatient, but God was so patient. Akamtembelea Elijah akakula. Binadamu ni tofauti sana. Elijah akakula na akalala tena. Yaani aliomba Mungu uniue, Mungu akaletea chakula. Elijah akakula na akalala. Sema matibara haujaniua tena, Mungu haujaniua tena, akakula. Malaika akakuja akaamusha Elijah, amka ukule, safari ni mbali. Elijah akakula, na inasema alitembea siku 40 bila kukula chochote. I love the Lord because sometimes anatupatia tupite challenges ili atatuharden na tutaweza kuwa na nguvu zaidi. Siku ya leo tumeona mambo matatu. Ya kwanza tumesema kwamba our topic, when life is too much to handle, what to do when life is too much to handle. Number one is that God provides even when we expect nothing. God provides. Number one niliandika P. P ya kwanza ni provision. God provides when we expect nothing. Ambia mwenye mekana yeye God provides. Ambia God will provide. Number two, tunasema kwamba God is present even when he seems absent. Ambia God is present. Ambia God is present. P number one is provision. He will provide. P number two is present. P number three is that God is patient even when we are impatient. Ambia mwenye umekaa naye God is patient. Mungu anatupatia second chances. Tunamkosea, anatusamea. Kuna koko yetu ambaye hakuwa anatusamea. Alikuwa anaitwa Taptuei. Lakini huyo Taptuei ndio sisi tuna celebrate siku ya leo, sababu yeye alituharden kwa maisha. Tulipitia magumu kama Elijah kupitia yeye, lakini saa hizi tunafurahia. My grandmother was called Taptuei, na kuna last born ya mama yangu anaitwa Stella. Tukilala ndio tuamke twende preps asubuhi, kuamka kwenda shule, Stella anakuamsha hivi. Anakuja, jina yangu ya nyumbani ni Kiprop. Stella, ninakwambia kwamba ukipitia magumu ndio utaanza kuwa ngumu na kuenda hata mbele zaidi kama Elijah. Stella anakuja kuamsha Kiprop, ile ile ya kupembeleza, anakupangusa kichwa, Kiprop, Kiprop, Kiprop we, Kiprop, amka, amka, amka. Nasema sawa sawa, naamka. Unaamka kidogo, alafu unalala. Stella atakuja kusema Kiprop, Kiru umelala tena, amka, amka Robi, mimi ndio Kiprop sasa, amka Robi, amka. Lakini siku yenye grandmother yetu Taptuei alikuwa anaamusha watu. Oh, wo, wo, wo. Anakuja tu ya kwanza sema Kiprop, amgeni, ongetie Kiprop, ongetie, ongetie. Saa hiyo unajifanya unaamka, alafu bahati mbaya kumbe shetani siku yake akakutembelea ukalala. Hey. Saa hiyo ilikuwa 5:30 akikuja. Saa hiyo anaamka anasikia ni saa 12 ndege imeanza kuweka na bado hao watoto hawajaamka.
Gogo yetu. Kama umewahi watch clip ya Mama Otis kwa YouTube, huyo ni gogo yetu. Anakuja, anakanyaga kitanda, anakutoa, unastukia huko mlango, unavaa nguo ukikimbia shule hivyo hivyo. Unafika shule, unakutana na Mwalimu Mika. Mwalimu Mika anakukonga, saa hiyo unalia ya gogo nyumbani, hakuna chai, lakini Mika anakupiga. Lakini sasa ule Stella, sisi hatu celebrate ule Stella mwenye alituambia Robi, tuna celebrate huyu gogo wetu ambaye yeye alitupitisha magumu, ndiposa tukakuwa ngumu, na hata sasa tunapitia magumu na tunajua kwamba tunafaa kusimama katika magumu. Bwana Yesu asifiwe sana. Unakumbuka giraffe? Kwanza I was reading about the story ya giraffe. Giraffe akiweza kuzaa siku ya leo, giraffe kabla mtoto afike chini, that's the story of a giraffe. Hiyo ni giraffe, ni nini? Giraffe ni twiga. Kabla mtoto afike chini, unapata giraffe anakanyaka teke ile moto. Mtoto anaenda mbele. Soma story ya giraffe ama watch akizaa. Kabla mtoto hajafika chini wa giraffe, anaweka teke ya ajabu, unafikiri mtoto atakufa. Ukifikiri imetosha, anafuata mtoto akiwa hapo, amezaliwa tu leo, aliweka teke kwanza ndio atoke. Alafu unafikiri ataenda kupembeleza alambe kama ng'ombe akilambalamba. Hapana, giraffe anaenda kuongeza teke ingine, mtoto anatambaruka na unashangaa ile mtoto ya giraffe imeanza kusimama. Dunia inatupatia mateke, Yesu anaruhusu mateke ili tutaweza kusimama hata katika maisha yetu. Pokea hiyo teke. Ukipata teke ya maisha, pokea hiyo teke. Ujue hiyo teke ndio itakuumba ukuwe strong na hata strong zaidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ijulikane kwamba yupo Mungu wa Eliya, na ijulikane kwamba yupo Mungu wa Eliya. Tutaweza kuimba hiyo wimbo na tutaenda mbele za Mungu kwa maombi, kwamba tuna celebrate siku ya leo tukisema hata tukipitia changamoto, God provides even when we expected nothing. Number 2, God is present even when he seems absent. Number 3, God is patient even when we are impatient. Na ijulikane kwamba yupo Mungu. Tuimbe wote kwa pamoja. Na ijulikane kwamba yupo Mungu wa Eliya. Na ijulikane kwamba yupo Mungu wa Eliya. Na ijulikane kwamba yupo Mungu. Na ajulikane kwako leo Mungu wa Eliya, na ijulikane kwamba yupo Mungu. Na ijulikane kanisani Mungu wa Eliya, na ijulikane kwamba yupo Mungu. Kama uko pale na unahitaji maombi siku ya leo, unaweza kuinua mkono wako juu ili Mungu ataweza kusimama na wewe. Hata wakati ambapo unaona kwamba imeumana, maisha imekuwa ngumu, Mungu atasimama na wewe. Kitu cha pili tunasema kwamba hata ikifika wakati ambapo unaona Mungu hatakupea, utashangaa kwamba Mungu amekupatia hata wakati usipotarajia. Labda siku ya leo hautarajii chochote, lakini ninakunenea kwamba Mungu ataweza kuprovide katika jina la Yesu. Ya pili tukasema kwamba God is present. Wacha tuombe Mungu akuwe present katika familia yako. Wacha akuwe present katika pahali pako pa kazi. Wacha akuwe present katika kazi yako na projects yako. Ya tatu tukasema God is patient. Wacha Mungu awe patient katika maisha yako na akufunze patience. Hata mambo yamekuwa magumu, umengoja hiyo sana, umengoja hiyo ombi ijibiwe sana, lakini siku ya leo tunaomba maombi makubwa tukisema kwamba wacha Mungu akupatie patience ya kumgoja, sababu Mungu anaandaa mazuri. Hata kama dunia inakupatia teke, lakini tunajua hiyo teke ndiyo inakufanya ukue ngumu na ukue hata strong zaidi na hata kuenda mbele. Twende mbele za Mungu ukiinua mkono wako juu ili tutaomba. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunakutukuza Jehova. Asante Baba kwa huyu mtumishi wako ambaye siku ya leo tumejifunza kwake kwamba Elijah alipitia magumu, maisha ilikuwa ngumu na Jehova uliweza kumpigania. Siku ya leo tunakuja mbele zako kwa huyu mpendwa ambaye siku ya leo amesikia neno hili, ili Jehova umuokoe, ili Jehova uwe karibu na yeye. Baba, tunakualika katika boma zetu. Baba, tunakualika katika kazi zetu, tunakualika katika projects yetu, kwamba Jehova, ingine tunaona kwamba imekufa, lakini siku ya leo Jehova tunaomba neema yako na ushindi wako. Tunaomba baraka yako Jehova katika boma zetu. Tunaomba Jehova kwa watoto wetu, Jehova, uweze ukakuwa present katika maisha yao, kuwa present Jehova katika kazi ambayo tumeapply. Wengine Jehova wametafuta kazi kwa muda, Baba kuwa present katika shughuli yao Jehova, na uwashughulikie wapate kazi. Wengine Jehova wanaomba school fees, Baba uweze kufungua njia, kuwa present katika kazi zao, ili Jehova mwisho utukufu na shukrani utarudi kwako. Kuna huyu dada na huyu mama, kuna huyu baba ambaye siku ya leo anakuinamia, kuna huyu kijana ambaye anakuinamia, akikuita Jehova uweze kumshindania kwa hilo jambo ambalo anahitaji. Wengine wamepambana na magonjwa mpaka wamejiachilia kwamba bora uhai, lakini Jehova tunaomba uhai bora katika maisha yao, tunaomba uhai bora katika familia zao, tunaomba uhai bora katika kanisa letu, katika kwaya, katika LCC, katika Sunday school, katika wamama na hata vijana, katika wazee, tunaomba Jehova uhai mpya. Jehova tenda mema katika maisha yetu. Baba, wacha utukufu na shukrani urudi kwako kila wakati, utuandalie ushuhuda katika teke za dunia. Jehova, wacha tupate ushuhuda katika challenges za dunia ambayo tumefika wakati tunajiachilia. Baba, utuandalie ushuhuda. Serikali yetu tunaweka mkononi mwako Jehova, uweze ukatenda mema, ili mwisho utukufu na shukrani utarudi kwako. Asante kwa taifa letu la Kenya, tunaweka mkononi mwako Jehova, ututetee Jehova na utupatie amani, ili Jehova kila jambo liweze likaenda kulingana na mapenzi yako. Shetani asipate nafasi yoyote katika taifa letu. Shetani wa vita, shetani wa ugomvi, yote tunaikataa katika jina la Yesu. Shetani ya Jezebel ambaye ilijaribu kutisha Elisha, siku ya leo tunakataa katika jina la Yesu, kwamba Jehova utawale, Jehova tawala katika nchi yetu, Jehova onekana katika nchi yetu. Waje Jehova mabaya yasionekane, bali Jehova uonekane, na mwisho utukufu na shukrani utarudi kwako. Yote hatujaomba Jehova, Roho Mtakatifu waje atawale. Tunaomba yote tukiamini katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana mkombozi wetu. Asante sana, Mungu awabariki, Mungu awaongoze. Asante. Huyu mpendwa ambaye unatutazama siku ya leo, ninakualika kwamba ukiwa Kitale, karibu sana katika kanisa letu la AIC Nuru hapa Kitale. Tunapenda wageni. Ukifika Kitale, kama umetembea ama tu umeweza kututembelea, tunaomba kwamba uweze ukafika kanisa letu ambayo tuko na services mbili, ya saa 2 mpaka saa 3:30 na ya saa 3:30 mpaka saa 6. Wacha Mungu awainue, Mungu awabariki kwa kila jambo. Asante sana. Amen.